Gachagua, wewe unafikiria tunaweza kuwa kingpin wa Mount Kenya? Wewe umetumika kama tishu, hakuna mwenye atakutumia tena. Wewe Wajaluo walisema eti kicheko cha mwisho ni tamu kuliko kicheko wa kwanza.
Jamaa kofia ameenda
Ha? Wewe ndio ulikuwa unacheka Raila eti oh, Raila wewe huyu mzee utampeleka Bondo mapema asubuhi na nini. Saa hii 2020 kwanza si 2020, 2026 utaanza chemka chemka baridi, eh? Chemka chemka baridi ya kukupeleka Nyeri. Na nataka kuambia wewe kama deputy fake wa Ruto, hakuna siku yenye utagather watu wa Mount Kenya tuseme tunaweza kuwa king. Kwanza Ruto alitumia divide and rule system, akaweka kila mtu kwa kaunti zote za Mount Kenya. Ukienda Nyeri utapata Nderitu Muriithi, ukienda Kirinyaga utapata Anne Waiguru, ukienda Kiambu utapata Wamatangi, ukienda sasa hao wote hawawezi kuanika
Channel yako inaitwa Petty TV.
kwa umbrella moja, Kwa umbrella moja.
TV.
Sasa wewe kuwa tu hapo ukizunguka kila mara ati oh, umeona huyu mzee umemwekea kinga. Kinga gani? Na hata wewe umetumiwa. Kinga gani umewekea Raila? Sasa hii Raila analala State House, wewe una renovate nyumba. Umetolewa State House umeenda kurenovate nyumba ya zamani. Sasa nani anacheka sasa hii? Raila analala kwa State House yenye ishajengwa vizuri. Nataka kusema hivi tena. Tumeona President William Ruto eti alitua Amerika, na hata hiyo Amerika kwanza alishakatazwa kuongea na wana Congress. Sasa sijui mbona anajilombokeza na watu wa Amerika. Anajilombokeza na watu wa Amerika kila mara. Ni nini Ruto anataka Amerika? Ni nini atuambie? Kujilombokeza ni kujiekelea. Sasa sijui Ruto aliendea nini Amerika? Kwanza tunasikia Moses Kuria alisema eti kuna wakati alienda
Natokeanga mbali natokeanga mbali
kutafuta wenye watafafanua matako ya wanaume na wanaume, eh? Na hiyo tulikataa, baba alikataa mambo ya gayism Kenya, na tutakubali. Ni kama hizo vitu ndio unataka kutuletea Kenya, hizo tumekataa.
Ulize unaendanga live na Kompa
Lakini pia nasema tunaweza kubali kama hizo vitu zinaweza enda Mount Kenya, Eh?
ya kulipia.
Ah, nilicrack.
Juu Wakikuyu ndio walituletea shida.
Niliita msee akacrack.
Kwanza hata ulete gay tafadhali, upeleke tu gayism Mount Kenya, hatuna shida.
Malizia, dakika imeisha.
Juu matako ya wanawake inakaa ni kama inataka na ya wanaume pia ni the same. Sasa hata wakiginene hawana ubaya na hiyo, lakini Ruto tafadhali angalia Wakale. Sasa Mkale unaangalia matako ya Mkale na unataka kuleta gayism Kenya, Ruto. Unaangalia hiyo kitu, unataka kuleta kifo tayari.
Honorable member, that one is not part of the debate.
No, it is the debate.
Hapa hakuna content.
Yaani nasema chenye ameendea na 200 million kuleta.
May I would want us to be objective, eh? Chenye tunasema.
It's okay. So I'm objective, I'm objective and I'm sticking to
Stick to the matter.
Kuze yule
the point, yeah? Like saying that we've seen William Ruto touring America,
ndio waamini hawa ndio bunge. Wale watu walikuwa wanakuanga hapo wote.
Hawayuko.
spending millions of Kenyan money without the permit of the parliament.
Na nimekuja kugundua ni kama Okanga alienda huko kwa ile bunge ya huko.
Something that we condemn, we highly condemn, Manda highly condemn,
Okanga alienda
Alienda huko.
Bruha highly condemn, that we will not allow such
Lakini hata pia anaendanga huko Kabarak mara moja moja.
hectic activities
wapi?
Pale kwa ile bunge ya huko Jenga.
to continue happening in this great country of Kenya.
Kuna bunge huko Jenga, ile Gaucho anakuanga.
Eh.
We will not allow such things.
Ile
Even if we ask William Ruto what to enlarge the what
Eh. But hajaienda. Tunaenda Sunday. Every Sunday tunaenda huko.
Unaendanga huko kwa Sunday.
200 million did. If it is a matter of accommodation, you cannot tell us that whatever you are eating in the
Lakini Gaucho anakuanga hapo.
Gaucho aendage bunge.
aeroplane was worth 200 million.
Huwa anaita press.
Eh? And you've left Kenyans houseless, foodless, wifeless,
Ama ana record anatuma. Ama ana post kwake tunachukua kutoka kwake.
Lakini yeye sasa akirekodi na anatuma hiyo si ni risk.
and even jobless. But you are spending millions of money touring a country that even have refused, have denied you a chance to speak with its members.
Si riski, siku hizi watu ni hivyo wanafanya. What you do, unaekaga background yako chini.
Ah.
Members,
Ka voice over, yani unasikia ni
Sawa sawa.
a point of correction.
kama ni wewe ulikuwa kwa ground.
Imeisha.
So please, please Ruto, please acha kutumia pesa ya Wakenya vibaya.
Kitu ni kurisk. Ya kwenda ni ya kwenda.
Now you will compensate because
Zia venye wanasema demonetization.
Ah, demonetization ni unacheza tu nayo.
2027 Babu Owino ataingia hapo na utarejesha.
Demonetization ni kucheza nayo.
Asante.
But video moja iweze kukuchapa demo.